Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nina mambo mawili. La kwanza ni salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye kusema kweli alidhamiria kuja na amefika mpaka pale Kilwa Road akapata na dharura akageuza. La pili itakuwa ni salamu zangu mwenyewe binafsi kwa ndugu yangu Mrisho. Nianze kwa kumshukuru Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Maudhui ya sura hii wengi wameyaeleza waliotangulia. Mawili makubwa, swala la imani, kwamba ukisha kwa binadamu lazima ujue hii mifumo, kwamba tutapita hii mifumo, lazima ujue, lazima uwe na imani. Na ukishakuwa na imani unakuwa na subira kwa jambo ambalo linakukuta. Kwa hiyo tunampa pole ndugu yetu, na salamu za pole za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama kwa mwananchi wa mkoa huu ambaye tayari tumempoteza. Ameomba nizipitishe na kuzifikisha kwa ndugu yetu Mrisho Mpoto. La pili, mimi binafsi sasa, kama wengine walivyoguswa, na mimi nimeguswa na msiba huu. Na kusema kweli nilipigiwa simu, sikuwa naelewa kuna watu wanafuatilia sana habari. Na askari wangu wengi sana walinipigia kwa sababu wanajua Mrisho ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Naweza kusema ni sehemu ya familia. Na mara kadhaa nimekuwa nikiongea naye, na kwa sababu ya muda tu, nakumbuka mwaka juzi wote tunakumbuka tulipatwa na mambo gani Dar es Salaam. Vile visa vya wale vijana wadogo wale walikuwa wanaitwa Panya Road kama mnakumbuka. Mwaka juzi kuja mwaka jana. Kwa sababu ya urafiki wangu mimi na yeye, niliwahi kumpigia siku simu saa 7 za usiku. Hebu fikiria mara mbili. Yaani Mrisho kama Mrisho, napigia simu saa 7 za usiku, halafu naongea 4 kwa maana ya sekunde 60 mara 4, 120 mara 2, 240. Unamuuliza mambo ya Panya Road, alafu amekaa kimya. Unamwambia unaelewa nini kuhusu Panya Road? Alafu saa 7 za usiku mtu anatoka usingizini. Yaani nakuonyesha urafiki. Alafu ananishangaa. Anasema nadhani umekosea simu. Anafikiri labda nimempigia mkuu wangu, na mkuu wangu ni afande IGP. Ananiambia nadhani umekosea simu. Nakwambia no, nimekupigia wewe. Unaelewa nini kuhusu Panya Road? Labda nikatishe hiyo story. Nataka kuonyesha jinsi gani niko karibu, nachagua ili haya mambo nimuulize nani. Kwenye mifumo ya kisheria nimeshaangalia, kwenye mifumo ya kiusalama nimeangalia, lakini naona na Mrisho naye awe sehemu kama mtu wangu wa karibu. Na baadaye nilipomhakikishia ni yeye, aliniambia mambo mengi. Na kusema kweli ilikuwa ni moja ya sehemu ya msaada la kupata suluhisho la wakati ule la jambo hile. Nataka kuonyesha ukaribu wa watu hawa. Ni mtu wa watu, mtu mwema, mtu mkarimu, anatufundisha kushuka chini. Kwa hiyo hayo ni yangu mimi. Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kimsingi ndio angesimama hapa, amenituma rasmi nifikishe salamu zake za mkoa na tunaomba zipokelewe, na kusema kweli tutashiriki mwanzo mwisho katika msiba huu. Nimalizie kwa neno ambalo tumekumbushwa, lazima tukubali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nawashukuru sana.
Sije nikaanza ndugu wananchi na mtu hapana. Ndugu waheshimiwa, mimi naitwa Ayub Abdul Nur Byemelwa Hamisi Mbile Kataijwa Rukaibukamu Rweboshora Utabiginzi Bwana wa Bukambarara ama MC Babu Ayubu. Niko hapa kukupa pole kakaangu. Ni sehemu umetutoa mbali wasanii wengi na wewe ndiye mtu wa kwanza kipindi kile nawafundisha kina Steve Nyerere kuigiza sauti. Nafikiri ulikuwa ukinipa moyo enzi za Juliana kule kipindi kile, hata ulikuwa bado mwembamba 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 kama mimi. Ulikuwa mara nyingi unatuambia mtu anapokuwa katika situation fulani ni vema ukamtia moyo, na mimi ulikuwa unanitia moyo hata juzi nilipokatwa kule kwa wajumbe ambapo japokuwa ulinitia moyo ukaniambia katiwa huku huku, yani nilikatiwa pale pale nyumbani kwangu kwenye familia, kula hazikutosha, wakaniambia huna sifa kabisa, ishia hapo hapo kula kwa wajumbe kabla hujaenda. Kwa kweli tuko hapa kwa niaba ya wasanii wenzangu, waigizaji wakongwe, kukupa pole kwa niaba ya wenzangu, tunakupa pole sana sana. Tupo na wewe katika kipindi hiki kigumu, na bila kupoteza muda, kwa mjibu
wa sheria namba 2 ya mwaka 1963, nataka nilieleze wazi hili hili kwamba mheshimiwa, tunakupa pole kweli kweli, na bila kupoteza muda ninakuomba Mheshimiwa Meya Mtinika uje hapa uweze kutoa neno. Karibuni na asanteni.
Asalamu alaikum. Tunawashukuru sana na nitasema mafupi, lakini mpaka sasa ratiba yetu inakwenda vizuri na hadhara yetu hii ina viongozi wengi wakubwa, ina wazee wetu, yupo mzee Kanali Rubinga, yupo kaka yetu Shabani Kisu, yupo mzee wetu Jamali Luambo, yupo mzee wetu Ugwaugwa na wazee wengi sana wapo katika hadhara hii. Kwa hiyo kutokana na ratiba za tulizonazo za protocol hapa, mimi tu nitakapomaliza kusema machache ambayo nayasema kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambapo hapa wapo waheshimiwa madiwani mbalimbali ambao sasa tunaitwa madiwani wastaafu wapo hapa wenye viti wa serikali za mitaa, wapo hapa wawakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, kaka yetu Sixtus Mapunda, yuko hapa katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo hapa wapo viongozi wengi. Sisi wote, mimi kwa niaba yao tunatoa pole sana kwa kaka yetu Mrisho Mpoto. Kaka yangu mkurugenzi wa manispaa ya Temeke yuko hapa, naye ameniambia meya, utasema tu kwa niaba yangu. Waheshimiwa madiwani wapo hapa, wamesema nitoe salamu zao. Kwa mimi natoa salamu za wananchi wenzangu wote wa Temeke, natoa salamu za wazee wetu, za mashehe wetu, za wachungaji wetu wa maeneo haya, lakini pia Mrisho Mpoto anaishi vizuri na majirani. Natambua kutokana na muda hatujapata muda wa kutoa nafasi kwa kila jirani, lakini pia tunatoa salamu kwa niaba yao. Kaka yetu Mrisho Mpoto anawashukuru sana majirani zake wote kwa kumkimbilia, wadogo zake wote, marafiki zake wote, wote hao mimi ndio natoa salamu kwa niaba yenu ili tuokoe nafasi ya muda, kwa sababu tuko nyuma ya muda. Basi kwa salamu zangu hizo za wananchi wa Temeke na wote tuliomkimbilia kaka yetu Mrisho Mpoto, sasa nitoe nafasi hii kwa baba yetu afande wetu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Afande Mlilo, yeye atatoa salamu alizokuja nazo kwa niaba ya viongozi.
Mtazamaji wa Global TV, kama unaona mwili wa marehemu Mariam Ali aliyekuwa mke wa mjomba Mrisho Mpoto ukitolewa ndani ya kusaliwa sasa ni tayari kwa ajili ya kwenda
ثم إلى أرواح بنت رسول Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa Aisha al-Ulya wa Sayyidina al-Husayn wa Khadijah al-Abbas wa Saifullah Zuberi wa Said wa Sayyid Abi Bakr. Al-Fatiha.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sasa naomba tukae vizuri, mwili mara ya kuja hapo, kilichobaki ni kuswalia, lakini kabla tujaswalia, Shekhe wa kata
Endelea kutazama mtazamaji wa
Muhammad Harun, tupitishe kidogo.
kile ambacho
Shekhe wa kata, tunaomba mwite Muhammad, Sheikh Muhammad Harun popote ulipo.
ili taratibu nyingine iweze kufuata.
Muhammad Harun.
Watu wakae kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waislamu tutulie kwanza. Qur'ani inasomwa dakika 5 kwa sababu huyu mama tumesikia ndi mpenzi wa Qur'ani. Kwa hiyo kabla hajaswaliwa asomewe Qur'ani, na kabla ya kusoma Qur'ani
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.